Mwenyekiti, tunajitahidi sana kukusanya vizuri halmashauri yetu na tunavuka lengo la makisio ya bajeti, lakini tunapovuka lengo, Mheshimiwa Mwenyekiti, vifungu ambavyo tunakuwa tumeviweka kwenye bajeti kwa ajili ya kupeleka pesa za maendeleo kwenye miradi ya maendeleo vinakuwa vinabana, lakini tunapoomba tupanuliwe vifungu kwa ajili ya kupeleka pesa zile zilizozidi kwenye makusanyo, kupanuliwa vifungu inakuwa ni shida kubwa. Tunashindwa sasa hata kupeleka pesa zingine kwenda kukamilisha miradi ambayo ingekuwa hata humu isingekuwemo. Tusingekuwa tunasoma sasa hivi hapa kwamba kuna pesa hapa hatujaenda, hatujapeleka, wakati sisi tumezidi makusanyo. Lakini vifungu vinavyobana, tunapoomba serikali kuu tupanuliwe vifungu ili tuweze kupeleka pesa zile kwenye miradi ile tuweze kuikamilisha, upanuaji wa vifungu inakuwa ni shida. Tunashindwa kufahamu. Pesa tumekusanya sisi, tumejitahidi sisi, tumevuka lengo sisi, kwa nini kutupanulia vifungu ili tuweze kupeleka pesa zile zikakamilisha maendeleo inakuwa shida? Hilo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nalo inapaswa ulione na ulifahamu, hilo nalo ni tatizo. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pia nataka niseme kuna tatizo moja au kuna mgonjwa mmoja ambaye anatakiwa atibiwe. Mdudu huyu anaitwa mfumo. Pale tunapokuwa tuna pesa aidha ambazo tunatakiwa tupeleke, tunaambiwa mfumo haukubali, mfumo haupatikani, mfumo unasumbua. Huu mfumo ni nini? Huu mfumo ni dawa gani? Ni ugonjwa gani ambao serikali kuu inatufanya tushindwe kwenda kutekeleza miradi ya maendeleo, kupeleka pesa kwenda kukamilisha miradi ya maendeleo kwa sababu ya mfumo? Tunaomba tuangalie, tunaiomba serikali kuu swala la mfumo liondoke, tatizo la mfumo liondoke. Haiwezekani sisi tuna pesa kwenye halmashauri lakini tunashindwa kuzipeleka pesa zile kwa sababu ya mfumo. Tunashindwa kwenda kutatua tatizo na kero kwa wananchi kwa ajili ya maendeleo sababu ya mfumo. Tatizo la mfumo, serikali kuu tunaomba sana sisi waheshimiwa madiwani na halmashauri ya wilaya Magu, tatizo la mfumo, mfumo haupatikani, mfumo unasumbua, mfumo ni shida, liishe ili tuweze kutatua changamoto na kupeleka pesa za wananchi.
Sasa fedha zote za nchi yote zinamulikwa na kuratibiwa katika mfumo. Na nyie hamjiulizi hivi mfumo huo unagoma goma kila wakati? Mfumo unapenda kugoma muda wa mwisho wa mwaka, kwa sababu kwa sasa hivi kila aliye na hela anaomba malipo yatoke kwa sababu asivuke nazo. Kwa hiyo kuna foleni kubwa ya malipo, na sisi wahasibu tumefundishwa, ukiwa counter mtu anakuja haraka haraka anakuambia naomba nipitishie cheki hii haraka. Yule mwenye haraka hebu mwambie subiri kwanza, kwa sababu cheki hiyo inawezekana anataka kutumia ubize ule ulionao umpitishie, atakupiga. Kwa hiyo muda huu ambao kila mmoja anataka hela zake asivuke nazo, yaani mfumo Mariko huko makini, watu wanataka kupiga hela mwisho wa mwaka sivuke nazo. Kwa hiyo ufuatiliaji uko vizuri sana. Kwa hiyo mimi niseme tu mambo hayo ya mfumo, vifungo vitafuatiliwa, lakini mimi niseme tu kwa sasa hivi, mbona mambo mengine tu wakati fulani unakuta mkifanya hivi majibu yako vizuri, mfumo unatoka vizuri kabisa, vikao vyenu mnafanya, posho mnapata, mambo yanaenda vizuri. Mfumo huu huwa unaleta matatizo wakati wa foleni mwisho wa mwaka. Kwa hiyo nikutoe wasiwasi Mariko kwamba mfumo ni nini? Mfumo ni utaratibu uliowekwa udhibiti process, itaanzia wapi, itaishia wapi, na mpaka mtu alipwe. Huo ndio mfumo wenyewe. Kwa hiyo mfumo unaweza kuwa unasumbua kule, wanataka kupokelea labda maombi bado yako mengi, sijui kwenye process pia mpaka inakuja inasema kulipa. Huo yote ni mfumo.
Kwa hiyo imetokea katika muda huo.
Yuboxtv.